Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Anis Amri, mshukiwa wa shambulio katika soko la Krismasi lililofanyika mjini Berlin siku ya Jumatatu, apigwa risasi na kufa. Chanjo mpya inayojaribiwa yatoa matumaini kwa watu wenye wasiwasi wa kuambukizwa virusi vya Ebola barani Afrika. Katika kukabiliana na soko la kuuzia mazao ya wakulima nchini Tanzania, maonyesho maalum yafanyika kunadi bidhaa zao. Na katika michezo usiku huu, rekodi ya kitita kikubwa kwa usajili wa mchezaji mmoja yavunjwa tena barani Asia. Ni baada ya Chelsea kukubali kumuuza kiungo wao Oscar kwa klabu ya China ya Shanghai SIPG kwa kima cha dola milioni 73. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Polisi wa Italia wamemuua Anis Amri aliyeshukiwa kufanya mauaji ya watu 12 katika shambulio mjini Berlin. Waziri wa mambo ya ndani nchini humo Marco Minniti amesisitiza kuwa wana uhakika ni Amri aliyeuawa. Amri alikabiliwa na polisi wawili mjini Milan na badala ya kutoa kitambulisho alianza kuwafyatulia risasi na kumjeruhi afisa mmoja. Kundi la wapiganaji la Islamic State limetoa video linalomuonyesha Amri akitoa kiapo cha kuunga mkono kundi hilo la kujitoa mhanga. Beryl Munoko anaripoti.
Mwili wa Anis Amri ukiwa ungali barabarani mjini Milan. Kitendo chake cha mwisho kilikuwa kutoa bunduki kwenye mkoba wake na kuwafyatulia polisi risasi. Matamshi ya mwisho yakiwa Mungu ni mkubwa. Swali zito kwa mamlaka ni vipi Amri alikwepa polisi huko Ujerumani na hadi kufika Italia. Tizama hapo mlangoni. Huyu anadhaniwa kuwa Amri saa chache baada ya shambulio la Berlin. Picha yake ilichukuliwa na kamera ya CCTV akitoka msikitini baada ya vyombo vya usalama kushindwa kumpata. Tumefahamishwa kuwa alisafiri hadi Chambéry nchini Ufaransa, kisha akaingia nchini Italia na kuelekea eneo la Turin na hatimaye mji wa Milan wakati wa asubuhi. Kulingana na Wizara ya Masuala ya Ndani, saa 9 asubuhi polisi wawili walioshika doria walimkabili na kumuua.
Nel momento in cui è stato fermato, l'uomo senza esitare
Punde tu aliposimamishwa, mwanamume huyu bila kusita alitoa bunduki yake na kuwafyatulia risasi polisi ambao walimuitisha kitambulisho.
ha immediatamente estratto la pistola e ha sparato.
Picha halisi za shambulio la Berlin zimetolewa. Upande wa kushoto wa picha, lori linapita kwa kasi bila kuzingatia mataa ya trafiki. Kamera ya teksi inaendelea kupiga picha lori likielekea kwenye soko. Wanunuzi wanatoroka kwa hofu. Iliwachukua polisi wa Ujerumani siku mbili kabla ya kuuelekeza uchunguzi kwa Amri. Alama zake za vidole zilipatikana kwenye lori. Nyaraka zake zikapatikana kwenye lori. Je, tunajua nini kumhusu Amri? Aliondoka nyumbani kwao Tunisia na kusafiri bila idhini hadi Italia mwaka wa 2011. Alifungwa jela kwa miaka 4 kwa wizi wa mabavu, lakini bila pasipoti hakuweza kurejeshwa Tunisia. Mwaka jana akahamia Kleve nchini Ujerumani. Akanyimwa hifadhi, lakini kwa mara nyingine hakuondolewa nchini. Vyombo vya usalama vikahofia anajaribu kupata silaha ili kutekeleza ushambulizi. Lakini bila ushahidi mpya, uchunguzi dhidi yake ulisitishwa mwezi wa Septemba. Kutoka mhalifu wa makosa madogo madogo hadi mshukiwa wa ugaidi. Safari ya Anis Amri imefikia tamati. Beryl Munoko, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Inaelekea kuwa utekaji nyara wa ndege ya Libya iliyolazimishwa kutua Malta umemalizika. Inaripotiwa kuwa wanaume wawili walioiteka ndege hiyo walifungwa pingu na kuondolewa. Awali abiria wote na wafanyakazi waliachiwa kuteremka kwa salama. Inaarifiwa kuwa watekaji nyara waliokuwa na guruneti walitaka hifadhi nchini Malta.
Israeli imekerwa na jaribio la kupendekeza azimio jipya katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kulaani makazi ya Waisraeli katika maeneo ya Wapalestina. Mwakilishi wa Israeli katika Umoja Mataifa alisema hatua hiyo ni ya aibu. Aliomba Marekani iwe pamoja na Israeli na ipinge azimio hilo kwa kura ya turufu, kufuatana na msimamo wa Marekani wa muda mrefu. Kuna utatanishi kuhusu shehena ya mchele iliyokamatwa na maafisa wa forodha wa Nigeria Jumatano na ambao umeelezewa kuwa sio mchele bali ni chembe za plastiki. Waziri wa afya wa Nigeria Profesa Isaac Adewole amesema kuwa ukaguzi wa awali unaonyesha mchele huo ni wa kweli, lakini shirika la viwango vya vyakula linasema hayo siyo sahihi. Sasa angalau kuna habari njema katika vita dhidi ya Ebola. Wataalam wamekuta chanjo ya majaribio inafanya kazi kwa kiwango kikubwa kuzuia virusi hatari vya Ebola. Utafiti wa majaribio ulifanywa Guinea, moja ya nchi za Afrika Magharibi iliyoathiriwa sana na kulipuka kwa ugonjwa wa Ebola mwishoni mwa mwaka jana. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Hatua kubwa sana katika mapambano dhidi ya Ebola. Vipimo vya majaribio ya chanjo nchini Guinea vimekuta kuwa inaweza kufanya kazi hadi 100%. Karibu watu 6,000 waliopewa chanjo hii wote walikutwa hawana virusi kabisa siku 10 baadaye. Majaribio yalisimama awali ili kumpa kinga kila mmoja aliyepata Ebola nchini kote.
Tulichokionyesha ni kuwa watu waliopewa chanjo wamekutwa hawana maambukizi ya Ebola, huku wakati huo huo tuna maambukizi kwa watu 23 ambao hawakupewa chanjo hiyo. Ukilinganisha 0 na 23, unaweza kupiga hesabu ukakuta una chanjo ambayo inaonyesha ufanisi kamilifu.
Guinea ilikuwa ndio kiini cha mlipuko wa ugonjwa wa Ebola katika historia. Kwanza iligundulika mwaka 2013, ikaikumba Afrika Magharibi yote na kuua 70% ya walioambukizwa. Na hiyo ikawa moja ya changamoto kubwa kwa shirika la afya duniani. Zaidi ya watu 11,000 walikufa na mpaka sasa tiba ilikuwa haijapatikana. Majaribio haya yanawakilisha ushindi kwa shirika la WHO na serikali ya Canada ambao wamefanya utafiti wa chanjo hii. Pindi itakapopata uthibitisho wake kiutaratibu mwakani, mamia kwa maelfu ya chanjo hii yatapatikana. Dawa nyingine zinaendelea kufanyiwa utafiti zaidi, na licha ya mafanikio haya, dawa hii itafanya kazi kwa aina moja tu ya kirusi cha Ebola. Utafiti mwingine unaendelea na fedha nyingi zaidi zinahitajika haraka. Hata hivyo, kwa sasa ikiwa Ebola italipuka tena, dunia haitakosa silaha ya kujikinga. Zawadi Machibya, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Polisi wa Utaliana wanasema wana hakika mtu aliyempiga risasi na kumua ni Anis Amri, kijana anayeshukiwa kufanya shambulio la Jumatatu mjini Berlin, Ujerumani, liloua watu 12. Chanjo iliyotengenezwa na kampuni moja Marekani ndio ya mwanzo kuonyesha inatoa kinga kamili dhidi ya Ebola. Kati ya watu zaidi ya 5,000 waliopewa chanjo nchini Guinea mwaka jana, hakuna hata mmoja aliyeambukizwa Ebola katika siku zilizofuata. Jeshi la Syria linasema kuwa limechukua udhibiti wa mji mzima wa Aleppo baada ya kundi la mwisho la waasi kuondolewa. Televisheni nchini humo zinaonyesha umati wa watu ukipeperusha bendera na kuimba sifa kwa Rais Assad. Ndiyo ushindi mkubwa katika vita hivyo vya karibu miaka 6. Miongoni mwa wananchi ambao wameokolewa kutoka Aleppo ni Bana Alabed, msichana wa miaka 7 aliyejulikana kote duniani kwa ujumbe wake kwenye mtandao wa kijamii Twitter kuhusu vita hivyo. BBC ilienda kukutana naye pamoja na mama yake. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Hello, I am Bana. I am 7 years old. I am from Aleppo.
Kutoka kwenye vifusi mjini Aleppo hadi kwenye zulia jekundu mjini Ankara. Bana Al-Abed na familia yake sasa ni wageni wa serikali ya Uturuki inayopinga uongozi wa Syria. Amesimulia jinsi nyumba yao ilivyoharibiwa na bomu.
نحن كنا عم نلعب بالبيت وكنا فرحانين.
Tulikuwa tunacheza, ghafla bomu ikaangushwa. Tulikimbilia sehemu ya chini ya nyumba. Tulifanikiwa kutoka baada ya bomu kuangushwa, lakini karibu tufe, kwani nyumba yetu sasa ilikuwa imeanza kuporomoka.
Ujumbe wake kutoka Aleppo ulionekana kote duniani kwa usaidizi kutoka kwa mama yake, japo wengi wanashuku wakisema hawana uhakika iwapo yalikuwa maoni ya Bana pekee. Mamake Fatima hata hivyo anasisitiza kuwa lilikuwa wazo la mwanawe, ila pia ilikuwa namna ya kuipinga serikali.
I think Bana was a big fighter there.
Nadhani Bana alipigana vita na mtandao wa Twitter ndio uliokuwa silaha yake.
Our Twitter was a weapon.
Lakini ujumbe wake ulisababisha vitisho na kuifanya kuwa vigumu kwa familia kuungana na waliokuwa wanaokolewa kutoka Aleppo Mashariki. Fatima alilazimika kumvalisha Bana kama mtoto mvulana kabla ya kuingia ndani ya basi. Na sasa kundi la mwisho la waasi limeondolewa kutoka eneo walilokuwa walimedhibiti na majeshi ya Syria kuchukua udhibiti wa mji mzima kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 4.5. Na siku chache tu baada ya kutoroka yote hayo, tayari Bana anatamani kurudi.
أنا فرحانة إنه نطلع، بس نزلت على حلب لأن أنا بحب حلب.
Nilifurahi kuondoka lakini sina raha. Natamani ningeweza kurudi Aleppo, nirudi nyumbani. Nataka kuishi katika nyumba yetu. Naipenda hata kama iliharibiwa na bomu. Naipenda.
If it had been bombed. I love my house. We shall overcome someday. I am a child with something to say. Please listen to me. I am a child who wants to play. Why don't you let me?
Mambo ya Syria hayo. Mwamko wa watu kugeukia kilimo kama njia kuu ya kujipatia kipato unaendelea kukua kila uchao, lakini moja ya changamoto kubwa inayowakabili wakulima wengi ni upatikanaji wa masoko ya uhakika. Tangu jana nchini Tanzania, katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kumekuwa na maonyesho yajulikanayo kama Mkulima Market. Sasa je, hii ndiyo itakuwa suluhisho la masoko kwa wakulima? Sammy Awami ana taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam.
Wanasema fahari ya macho haifilisi duka. Wanunuaji wengi wamepata fursa ya kutembelea gulio hili na si kujionea tu bidhaa zilizopo hapa, lakini pia kupata elimu ya kina juu ya bidhaa hizo. Na kwa kweli pamekuwa na bidhaa karibu ya kila aina, kuanzia matunda, mboga mboga, dawa na hata samaki aina ya kambale. Na waandaaji wa soko hili wamefanikiwa kulifikia kundi la walaji ambalo si rahisi kulifikia mara nyingi.
Maonyesho hayo yanapofanyika, mara nyingi tabaka la kati haliendi kwa sababu lipo kazini au limeshikwa kwenye biashara. Kwa hiyo hapa ni eneo ambalo angalau wateja wengi ni tabaka la kati, wale watu wanaofanya kazi ofisini muda mrefu. Kwa hiyo wanapita hapa baada ya muda wa kazi, wanaona bidhaa, wananunua.
Lakini waandaaji hawa pia walifanya juhudi ya kuwafikia na kuwaalika wakulima walio nje ya Dar es Salaam. Na hii si tu kuwasaidia kupanua masoko yao, lakini pia kuwafumbua macho juu ya aina ya bidhaa ambazo walaji wengi huzipendelea. Hakuna shaka kwamba masoko kama haya yanatoa fursa ya pekee kabisa kwa wakulima, lakini pia hata kwa wanunuzi wa bidhaa za wakulima, kwa sababu kwa kweli kuna bidhaa za kila aina. Pembeni hapa kuna mkojo wa sungura, naambiwa ni mzuri sana kwa mbolea, lakini pia muda sio mrefu nilikuwa katika banda moja na nimepewa dawa hii, naambiwa ni dawa ya mvi. Kaniambia kwamba nikitumia hii basi itatatua matatizo yangu yote ya mvi hapa. Na kwa wakulima ambao nimezungumza nao, kwa kweli wameshuhudia kwamba kwa siku chache ambazo wamekuwepo hapa, masoko haya umeona kwamba inawezekana yakawa ndio fursa ya wao kutatua changamoto za upatikanaji wa masoko ya bidhaa za kikulima. Leo ilikuwa siku ya pili tu ya soko, lakini wakulima hawa wameniambia wameiona tofauti.
Namshukuru Mungu kwamba nilipofika hapa Mkulima Market imebamba, nimefurahi kwa sababu wanaopita wengi ni waelewa. Alafu kuna mwamko mkubwa sana amekuja. Ingawa ni mara yake ya kwanza, mimi naombea tena Mwenyezi Mungu na mwakani pia ianzishi, nafikiri itakuwa kubwa zaidi ya hii.
Sababu limetutambulisha, limetutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, limetuletea masoko mazuri. Watu wanakuja wengi, wananunua kwa wingi, na sio biashara ya kuku tu ambayo nauza kienyeji, kuna biashara nyingine ziko nyingi tu hapa.
Kilimo kinachangia kiasi cha nusu ya pato la taifa, lakini kinachangia pia asilimia 95 ya mahitaji ya chakula nchini. Wakati huo huo, robo tatu ya bidhaa zinazouzwa nje ya nchi ni za kilimo, huku kilimo kikiendelea kutoa ajira kwa asilimia 75 ya Watanzania. Kwa maneno mengine, ikiwa juhudi kama hizi zitakuwa endelevu, basi sekta hii nyeti itaimarika na kunufaisha wengi. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Tutamcheki Sami mwakani kama hizo mvi zimetoweka. Usikae mbali, taarifa za michezo ni muda mfupi ujao. Bado kuna matumaini kwa Petra Kvitova, mchezaji tenis wa kimataifa aliyeshambuliwa kwa kisu na kujeruhiwa mkono huko Jamhuri ya Czech. Anasema sasa ameweza angalau kutikisa vidole vya mkono uliojeruhiwa, ishara ya kuanza kupona. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Kwa mara nyingine, rekodi ya kununua mchezaji kwa gharama kubwa barani Asia imevunjwa baada ya Chelsea kukubali kumuuza kiungo wao Oscar kwa klabu ya SIPG kwa kiasi cha dola milioni 73. Brazil huyo amekuwa hachezi mechi za ligi kuu ya England tangu meneja mpya wa Chelsea Antonio Conte aliposhika hatamu mwanzoni mwa msimu huu. Sasa Oscar atakuwa anapokea dola nusu milioni kwa wiki atakapojiunga na klabu hiyo ya China mwezi Januari wakati wa dirisha dogo la usajili. Oscar alijiunga na Chelsea mwaka 2012 na ameifungia klabu hiyo magoli 38 katika mechi 203. Aliyekuwa meneja wa timu ya taifa England Sam Allardyce ndiye anayepigiwa upatu kuchukua nafasi ya meneja mpya wa klabu ya Crystal Palace ambayo jana imemfuta kazi meneja wao Alan Pardew. Allardyce amekuwa hana kazi tangu mwanzoni mwa msimu huu alipoteuliwa kuwa meneja wa timu ya England ya taifa England, lakini akafutwa kazi baada ya siku 67 pekee alipohusishwa na kashfa ya rushwa katika umiliki wa wachezaji. Bado hakujawa na makubaliano yoyote na Crystal Palace. Kama watamwajiri, Allardyce atashika hatamu wakati Crystal Palace wakining'inia kwenye eneo hatari la kushushwa daraja. Kazi yake katika klabu mara ya mwisho aliisaidia Sunderland kuepuka kushushwa daraja msimu uliopita. Bingwa mara mbili wa mashindano ya tenis ya Wimbledon, Petra Kvitova anasema anaona kuchezesha tena vidole vyake kama zawadi kubwa Krismasi baada ya kujeruhiwa vibaya. Kvitova ameondoka hospitalini ambako alifanyiwa upasuaji kufuatia jeraha la kuchomwa kisu aliposhambuliwa na jambazi nyumbani kwake katika Jamhuri ya Czech. Vidole vyake vilikatwa vibaya na hataweza kucheza tena kwa kipindi kisichopungua miezi 6. Polisi nchini Czech bado wanamtafuta mshambuliaji aliyemjeruhi Kvitova.
I have been overwhelmed by the flood of messages and love I received from the tennis family, fans and public.
Nimetiwa moyo na ujumbe wa ugua pole ambao nimepokea kutoka kwa jamii ya wacheza tenis, mashabiki na familia.
So thank you very much.
Nawashukuru.
Yesterday morning, during a session with the doctor, I was able to move the fingers on my left hand, which I think was the biggest gift I could have, to feel the fingers.
Jana asubuhi kwenye kipindi na daktari, niliweza kusogeza vidole vya mkono wangu wa kushoto na kuweza kuvihisi vidole vyangu tena. Niliona hiyo ni zawadi kubwa na ni zawadi bora zaidi ambayo ningetamani kupata wakati huu wa Krismas.
And this was the greatest Christmas present I could have wished for.
Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Nchini Uingereza, huu ni wakati wa shughuli nyingi kwa shirika la posta likijaribu kuzichambua na kutengua maelfu ya barua anazotumiwa baba wa Krismasi, yani Santa. BBC imefika ofisi ya posta Ireland Kaskazini ambako wafanyakazi wamezongwa na kazi ya kufikisha barua kwa Santa, kama Aisha Yahya anavyoeleza.
Krismasi ni wakati wa kufuata utamaduni. Kila mwaka katika makumbusho ya Ireland Kaskazini ya mila na usafiri, kijiji cha Ballykatra kinapambwa kusudi kukumbusha sherehe za karne iliyopita. Mila za sherehe hizo imeendelezwa kwa miongo mingi na kizazi baada ya kizazi.
I want sky on the imaginators.
Sehemu zote za Uingereza kuna watoto wanaompelekea barua Santa. Lakini Santa yuko wapi? Vipi unampelekea barua?
Ntaitia posta.
Hicho ni kitu watoto wengi wanakifanya kila mwaka. Na shirika la posta lina watu maalumu wanaochambua barua za Baba wa Noeli.
Dear Santa, for Christmas, please could I have a mustache, another mustache, and a toy mustache.
Mpendwa Santa, mimi naomba masharubu kwa Krismasi, masharubu yangu na mtoto wangu wa sanamu.
Mpendwa Santa, babangu anafanya kazi shambani na bahati mbaya mwaka huu atafanya kazi siku ya Noeli. Kwa hivyo tunaomba wewe na kipando chako mtuletee zawadi zetu siku moja kabla ili tuweze kusherehekea Noeli mkesha wa Krismasi. Utaweza?
Kila barua anayopelekewa Santa inajibiwa na hivyo kuwa kibarua kikubwa kwa shirika la posta wakati huu wa sikukuu.
Well, yes, online shopping is driving our parcel volume, and obviously Christmas cards are driving our letter volumes.
Naam, inazidisha idadi ya barua za kusambaza na bila ya shaka kadi za Krismasi nazo zinakuwa nyingi. Kuna utamaduni wa kutumiana kadi za Krismasi na nafikiri ni jambo daima litakuwepo.
Christmas cards are a tradition, and it's a strong tradition, and I think it's something we're always going to have.
Na iwe Krismasi iliyopita, hii ya sasa na ijayo, kwa watu wengi huu ndio wakati wa kuwasiliana.
I'm finished.
Aisha Yahya, BBC.
Mambo ya Krismasi hayo. Na katika kipindi cha hivi karibuni eneo la Mia Governorate nchini Misri limeshuhudia vurugu za kidini kati ya Waislamu na Wakristo. Shule moja imekuwa ikijaribu kuwaleta pamoja wanafunzi wa dini hizi mbili. Suluma Kasim anatusimulia.
Katika kijiji ambacho kimekuwa kikikabiliwa sana na vurugu za kidini, kuna mwalimu mmoja ambaye kwa miongo mingi amekuwa akijaribu kuwaunganisha pamoja Wakristo na Waislamu.
موجود النهارده فوق ال 120 عيل عندي، يمكن 70 80 مسلم و30 40 مسيحي.
Katika darasa langu ninao wanafunzi 120, 70 hadi 80 ni Waislamu na 30 hadi 40 hivi ni Wakristo.
أنا بقيت مولد محبة.
Tumekuwa tukiishi hapa kwa upendo.
Ayad ni mtu wa kipekee hapa. Yeye ni Mkristo ambaye anasomesha Quran na Biblia.
مش خلطه بلطه بعضيه، ده يسمع من ده ومش علم، ده يسمع من ده مش علم، لا، منهم المسلمين نفس النظام.
Sisomeshi wote kwa pamoja. Waislamu nawasomesha Quran na Wakristo nawasomesha Biblia.
حافظ أناجيل، حافظ آيات، زاد عن 50 سنة.
Nimekuwa nikisomesha Qurani kwa zaidi ya miaka 50.
يعني اللي علمهم كبروا وجوزوا وجابوا لي ولادهم علمهم.
Ni jambo linaloleta utata, lakini Ayad anasema anataka kuwaleta watu pamoja.
الشهر 10 جنيه، 10 جنيه في محبة أحسن من إن هي فيها غضب، فيها زعل، فيها عدم محبة، مالهاش طعم.
Nalipwa $1, lakini niko radhi kulipwa $1 kwa upendo kuliko $100 kwa hasira.
ده كله بموافقة المدرسين وأولياء الطلبة عندهم.
Walimu wa shule na familia wameidhinisha. Nimewafundisha wote hao miaka mingi iliyopita bila pingamizi yoyote.
كمان اللي هتساعده هنزعل ليه، ده أنت أبونا، ده أنت جدنا، ده أنت علمتنا.
Mvutano wa kidini uliojitokeza ni jambo baya sana.
ودايما يقولوا دي غلطة، دي شيطان، فعل شيطان، دخل شيطان وسطينا هو اللي عمل الخاصية دي، خلانا دقينا ببعض.
Kamwe hatukuwa tukiwekeana vitambulisho kama Muislamu au Mkristo. Sote ni wamoja na hakuna tofauti.
إنما إحنا من يومنا لا نعرف مسلم ولا مسيحي.
Suluma Kasim, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na leo ni kuhusiana na kwamba wewe siku ya Krismasi utakuwa wapi? Timothy Toneth ndo wa kwanza hapo kupitia ukurasa wetu wa Facebook anasema kwa kuanza ataanza na ibada asubuhi, baada hapo kutafuta pahala tulivu pasipo na usumbufu, kufanya akili ifikiri mambo mazuri ya kiimani na kijamii. Jonathan Majule anasema nitasherehekea kwa utulivu mkubwa, nitaenda kanisani kuabudu pamoja na waumini wenzangu, sitakunywa kileo chochote. Anasema atawanulia familia yake mahitaji ya gharama ya wastani, kuwepo fedha za akiba kwa ajili ya karo ya watoto. Na James Lowassa kutoka Mwanza yeye anasema hapa tumeshanunua mbuzi wa kuchinja, karibuni sana, na sisi tunasema asante sana. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha pamoja na video. Na hatimaye huwa wanasema furaha au tuseme kicheko ni dawa. Mimi naamini sana hilo. Nchini Japan hawaifanyii maskhara hata kidogo. Msikilize wewe, anacheka mwenzio hapo. Katika tamasha hili huko Osaka, mapadri huongoza mkusanyiko wa watu kwa dakika 20 nzima kuleta furaha na bahati nzuri mwaka mpya kwa kucheka tu. Pia kuna mashindano ya kila mmoja kujishaua na kicheko bora. Unawasikia hao? Hebu tuwasikie kidogo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote Christmas njema na mlale unono, na mimi nakuacheni na kicheko.